Naam, kama tulivyozungumza katika kipengele cha kwanza, tuliona ni namna gani mti unafanya maajabu, na maajabu hayo haukujiletea peke yake. Maajabu hayo aliyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japo hatujasema ni mti gani, lakini wenye kufahamu katika kipengele cha kwanza wamegundua ya kwamba ni mti wa mbaazi. Tuliona wanavyomtumia mtu machawi na kumweka magonjwa. Sasa leo tuone ni namna gani wafumu na wachawi na wagangandozi wanavyoutumia mti ule kwa kutumia ile dawa ambayo wameitengeneza kunako mizizi yake. Na ndiyo maana utaona baadhi ya watu wanaitumia fimbo ile bakora ambayo wanatembea nao. Baadhi ya wazee utakutana wanayo, na baadhi ya vijiji fulani utakutana fimbo hili wanapenda kuitembea. Wewe utakapotazama utafikiri kwamba labda fimbo hii wanafata suni bakora ya suna ya mitume na manabii, lakini kila mmoja katika bakora hile anakuwa yuko na malengo yake fulani. Sasa bakora na fimbo ya mti huyu wa mbaazi ndiyo wanapenda kutumia sana wachawi na wagangandozi na wafumu. Wengi wanapenda kuitumia bakora hili. Utakapoona wanaitumia bakora hili, sio kwamba ni imani na ubora wa kuifuata suna ya mitume na manabii, la. Na bakora hile mara nyingi utakuta pasenti kubwa utakuta ni bakora inatoka katika mti wa mbaazi. Kwa nini wanatumia bakora ya mti huo? Kwanza tukichukua kunako wachawi, wale mnaitaga walozi, warozi, wachawi, wale wanachukua mti hule wa mbaazi, wanatengeneza bakora kupitia mti hule, alafu wanaipaka dawa. Utajiuliza ni dawa gani ambayo wanaipaka? Dawa hiyo inatokana dawa ile tulizungumza katika part 1, ambao wanaitengeneza wenyewe kutokana na udongo wa mizizi ya mti wa mbaazi kuchanga na majani ya mti huo pamoja na dawa ambayo inaitwa mjafari. Baada ya kupata dawa hiyo, ndio wanachakatua na mambo mengi, maji ya maiti wanapaka katika mti ule. Ona mwenzako anapita, kumbe kuna vitu ambavyo amevipitisha katika mti huo. Ona fikiri ni bakora, kumbe wenzako kabisa kabisa wana vitu ambavyo wanavipeleka katika kuwaibia watu. Anaweza kapita nayo tayari ameshakusopa. Sasa wao kabisa kabisa anavokufa binadamu, uone mtu anavokufa, wakati wa kushona sanda yake inakuwa ni wakati tatanishi, kwa sababu miongoni watakayoishona inawezekana wakuwa pa miongoni mwao pakawa pako mtu yuko tatanishi. Hivyo wakati wa kumuosha atapatikana mtu ambaye lazima atakuwa ametumwa na japo si mchawi, atadanganywa, atarubuniwa, atumwe na wachawi. Ikiwa ni kijiji hicho wanawafahamu watu fulani, labda wasiingie wao, lakini wakawa wako na mjumbe wao ambao wanaweza wakamtuma kwa gharama iwezekanayo, awapatie hata maji madogo ya kakopo ya ambayo wamemuoshea yule maiti. Unajua ni kwa nini wanachukua? Baada ya kupata maji hayo, itabidi mtu unakwenda kuzikwa, mtu unakwenda kuzikwa, mnafikiri mmempeleka ndugu yenu, maiti wenu mmempeleka kwenda kumzika, lakini mnapeleka gogo, mnapeleka kitumbatumba, mtu mzima mmemwacha nyuma ya mlango au chini ya kitanda ambako watakuwa wamechagua wao kumuweka. Mnakwenda mnasherekea, mnazika, mambo yote mnamaliza. Sasa wakati wa kwenda kuzika, ikiwa kwenda kuzika ni gharama ambayo inaomba watu hawana, au lazima kila mtu alipe hizi na hizi, wao wachawi inawezekana liwezekanalo wanaweza wakaenda mmoja au wawili. Unafikiri wanakwenda kwa imani ya kuzika, kama vile alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yule atakayehudhuria msibani kilioni akafuata masharti yote ya kumstiri ndugu yake na kuswalia maiti na kwenda kuzika kwa imani na kutulia kimya kule na kufanya istighfari na kumwombea dua, basi anapata mlima wa Uhudi. Wao sio malengo ya mlima wa Uhudi, hawana haja na mlima wa Uhudi. Wao malengo yao wakupate wao, si walikuchukua katika mazingira tatanishi. Basi mnapofika makaburini sasa huko, wao wanakuwa kuna mjumbe wao. Sasa katika kuzika au kabla ya kusalia, watakutaja majina yote kamili.
Kama wewe ilikuwa jina lako ulikuwa unaitwa Kinyogoli, kama ulikuwa unaitwa Yusufu au unaitwa Juma, mnasema Juma mtoto wa Yusufu mtoto wa Yasini. Hivyo wanasikiliza, wananukuu, na kariri majina ni haya na haya. Inawezekana wakajua ulizaliwa wakati gani na hii tariki ya leo ulikufa, wakazungumza labda mali yako, labda familia yako, labda majukumu wameachia fulani. Wao wako pale katika kukariri na kuchukua details zako zote, na ndizo watakazotumia wakati wa kukufufua. Unavozikwa hivyo watakufufua na wao hivyo hivyo, kutumia majina na vipengele vile vile ambavyo nyie mlivitumia wakati wa kumzika mayiti. Sasa mnamzika mtu, mnamaliza, mmeshafika kwenye makaburi, mnakwenda kumzika mtu, mnamuingiza katika kaburi maskini mwenzenu, mnafunika, mnamtaja fulani, mnaweka mto lile kokoto, sasa mnamlaza. Kumbe kuna mjumbe wao yuko pale, yeye ni kuangaliaga. Na ukizuba utakuta yeye ndo analia kuliko watu wote. Ukizuba utakuta yeye ndo anasaza kabisa, anatafuna mpaka meno kama vile ni imani. Kumbe yuko anaangalia, anasema tumemuweza, tutakujia tu. Hapo baada ya kumzika sasa, huyu anapita anafanyaje? Anaangalia watu, wanasema familia isogee, familia isogee, waje kuweka udongo. Aya inasema hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokufa mwanadamu wakati wa kuweka udongo anasema je, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Katika udongo tulikutoeni, Allah anasema, na katika udongo tutakurudisheni, Allah anasema, na katika udongo tutakutoeni tena mara nyingine mpate kuishi milele na milele. Wao tu wanasikiliza. Kama kuna mjumbe wao yuko pale, utaona ndo amekaa kwenye kaburi imani. Mara nyingi utakutana wanapenda kuikaa kwenye pembe la kaburi au pale kukichwa. Mwachunguzaje watu mara nyingi wanaopenda kuikaa pale anavyokuwa yuko anazikwa mwanadamu. Hapo baada ya kumaliza, mnaweka udongo tena, mnaweka udongo. Familia anzeni kuweka udongo, wanaweka weka udongo. Mara nyingi mchunguzaje katika kuweka udongo na zile vurumai wa kipawa wa mkono wa jembe, wanapana baadhi ya watu wanachukuaga ule udongo wa pale kwenye kaburi, pale kwenye kichwa cha yule maiti walivyomzika, wanapeleka. Hata tukiwa ni tudogo tu, akishatupeleka anajua hapa manufaa yanapatikana. Wanakwenda wanafanya kikao chao, wanasikilizana ni sehemu gani watakayokutania wao wachawi ambao wanaweka bunge lao wao, wanasikilizana, mtu tumemchukua hivi na hivi na hivi. Lakini katika hilo kunakuwa kuko mtu ambaye yeye ndo alipewa misheni ya kuhudhuria na kukuchukua katika mazingira yote liwezekanalo. Yeye ndo amefanya nini? Ametumwa na hayo. Sasa mnasikiliza, tukutania hapa na hapa, na kikao na makutanio yao hayafanyiki, hayapatikani pangine isipokuwa wanakutania katika mti wa mbaazi au mti wa mkongomanga au mkomamanga kwa watu wengine wanazungumza. Ila ile miti mitukufu ambayo Mungu katuwekea, wao wanakwenda kuiharibu kunako mazingira yao. Na kwa nini wakutanie kwenye mti wa mbazi? Kwanza utazame wakati wa kuchukua katika kifo cha utatanishi, wao walitumia mti wa mbazi. Wakati wa kutupia magonjwa walitumia mti wa mbazi. Hata hivyo wanakutania kwenye mti wa mbazi ili waje sasa kukuchukua katika usiku na zile bakora zao ambazo ni za mti wa mbazi. Wanachukua dawa zao ambazo walizitengeneza katika mti na mzizi na udongo kwenye mizizi ya mbazi na majani yake, wanapaka pale, wanapeana, ala tunanyanyuka, 1 2 3, wanaruka na ile miti yao sasa, na pamoja na zile bakora zao wanakwenda mpaka katika lile kaburi. Baada ya kufika katika lile kaburi, ndio utakutana mara nyingi wanaanguka tu pale. Wameshajipanga, mmoja huyu upande wa kulia, mwingine wa kusoto, mwingine mpaka pembe nne za kaburi wanatema pale, pamoja na nini na vile vijiti vyao, zile bakora zao, wanaanza kuita majina yale yale majina ambayo mlitumia wakati wa kumzika, ule ubini wake, wanaanza kuzungumza, ewe fulani, kama ni mama fulani wanakuita wanakutaja, kama ni baba fulani wanakuita wanakutaja, wanasema tunakuita, njoo, ondoka, toka hapo. Unajua watatumia nini? Ule udongo waliochukua katika kaburi, katika kichwa chako, Yale maji ya maiti baada wakati wa kukosha yale tu madogo wamepata, baada ya kuchukua wanamwagia pale yale maji maskini, wanachukua na udongo wanamwagia tena. Rafiki yangu, wakikuita utatoka tu, wakikuita utaamka, utawaitika, unaamka, hauna ujanja rafiki yangu. Wanasema ha, tumekupata. Baada ya hayo wanatoa na kupaka ule udongo wenyewe wanaita ni dawa. Wanachukua yale maji ambayo ulioshewa yaliyobaki katika kuoshwa kwako, wanakupaka eti ni perfume. Rafiki yangu, wakishakupaka hao wachawi wanakupeleka wanavyotaka. Hata ukipita mbele ya ndugu zako hawatokufahamu, hata ukipita kunako majirani yako hawatokujua, labda kwa waona mbali, maana kuna watu wana macho mpaka jicho la tatu. Hao watafahamu fulani. Hao sasa baada ya kupaka hiyo dawa yao na ile perfume yao, unaweza kaenda hata mashambani ukalima pamoja na wengine katika mashamba, wala wasijui kama huyu ni Baba Juma alikufaga, tuko tunalima naye, na mtapiga story uzuri kabisa kabisa. Na ikitokea mtu labda ana jicho la tatu, ikiwa patatokea mtu ambaye ana jicho la tatu, basi inawezekana wewe hapo ukakuwa umefanya nini, wakakupoteza ule mtu asijui kinachoendelea, japo atahisi tu kwamba kuna mtu ambaye alipotezwaga alikuwepo hapo. Sasa basi unaweza ukachuuza sokoni watu wasijue kama ni wewe. Unaweza ukaenda kuemea sokoni ukafanya hata mambo tofauti, wala wakakutumikisha wanavyotaka, wanakufanya msukule, wanakufanya kikaragosi. Wewe unamfanya binadamu wenzako kikaragosi. Mungu basi sawa, amechukuliwa, amekwenda meka, mnamfanya tena, mnamtesa, ameteseka na magonjwa, anateseka na adhabu ya kaburi, labda Mungu atukinge hivyo, na mnakwenda kumfanya msukule. Ewe Allah, tunakuomba kwa huruma wako utukinge na maana, utukinge na mikono ya hao wachawi. Allah, tunakuomba mchawi yoyote atakaye kutukusudia kuja kutuchukua, tumelazwa masikini, tunaitika ripoti yako, aje kutuchukua, aje kututumikisha ushenzi wake. Allah, tunakuomba katika ushenzi wanaotaka kututumikisha, tuanzie wao wenyewe na tuwaharibie ya Allah. Tunakuomba kwa huruma wako, watakapokuja juu ya makaburi yetu wasiondoke wakiwa salama. Basi hapo baada ya kukufanyia hivyo, wanakwenda kutumikisha wanavyotaka mpaka miaka, wakishakuchokaga wanakutumikisha ushenzi mwingi sana. Wakishakuchokaga hapo ndo watakurudishaga sasa.